Naam, taarifa za michezo hizo. Na sasa hivi bado tukibaki huko Tanzania ni kwamba hususan katika kanda ya Ziwa, ongezeko la uhitaji wa samaki aina ya sato limesababisha watu wengi kutafuta mbinu mbadala ya upatikanaji wake. Hali hii imemfanya kijana mdogo Elpidius Mpanju kujikita katika shamba la ufugaji wa samaki ambapo kwa mwezi huweza kuzalisha takriban tani 15. Kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO, ifikapo mwaka 2030 asilimia 70 ya samaki duniani kote watakuwa ni wa kufugwa. Je, Tanzania ipo tayari kuendana na kasi hiyo? Mwandishi wa BBC David Nkya alifika katika shamba hilo la samaki na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ziwa Victoria, fahari ya nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Katika kipindi cha hivi karibuni, kiwango cha upatikanaji wa samaki kimekuwa kikipungua, ambapo uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia nchi yakitajwa kama moja ya sababu. Katika hali ya kuhakikisha kuna kuwepo na upatikanaji wa samaki wa kutosha, mjasiriamali huyu anaamini kwamba kufikia mwaka 2030 atakuwa na uwezo wa kuzalisha takriban tani 4,000 za samaki kwa mwaka na kusaidia upatikanaji wa kutosha sokoni.
Mimi kama mimi nimeweza kujiajiri, lakini la pili nimeweza kuajiri vijana wenzangu ambao wanajipatia riziki kutokea hapa. Lakini cha tatu, samaki wanapatikana wengi kutokea hapa. Kwa hiyo huko mtaani kitoweo kimeanza kupatikana kurudi kama awali. Lakini cha nne, huu mradi unahusika moja kwa moja na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanavua samaki kwa kutumia njia ambazo sio rasmi, sio rafiki, sasa hivi na wenyewe wameanza kuiga miradi ya aina hii. Kwa hiyo ziwa limeanza kupunguza watu kwenda kuvua, kwa hiyo ziwa lenyewe limeanza kupumua.
Naam, kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO, ifikapo mwaka 2030 asilimia 70 ya samaki watakuwa wanapatikana katika mashamba ya kufuga kama haya. Sasa swala hilo linawafanya wajasiriamali kuwekeza nguvu za kutosha ili kuweza kupatikana samaki kwa wingi. Serikali inaona uvuvi ni sekta muhimu inayochangia katika pato la taifa, huku ikikiri kuwa nchi hiyo ina uwezo mkubwa katika ufugaji wa samaki kutokana na rasilimali zake kubwa za uwepo wa vyanzo vya maji.
Imefanya nini serikali? Kwanza imeondolea baadhi ya kodi kwenye baadhi ya malighafi za ufugaji wa samaki kama vifaa vya kutengenezea vizimba vyenyewe, lakini chakula kinachoingizwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya ufugaji wa samaki, nikimaanisha zile pellets zinazolishwa samaki zinatoka nje ya nchi, wafugaji wanapewa msamaha wa kodi ili kuweza kuhamasisha zaidi ufugaji wao.
Shamba hili la Mpanju limeweza kutoa ajira kwa vijana kedekede waliohitimu katika vyuo vikuu mbalimbali Tanzania.
Vijana wasibweteke, waitazamie zaidi hii fursa ya ufugaji kwa sasa hivi, kwa sababu ni sehemu ambayo unaweza ukajiajiri kwa namna nyingi sana.
Huu mradi umeweza kunisaidia kwa sababu naendesha maisha yangu kupitia huu mradi, naweza kujilipia kodi kupitia huu mradi, lakini pia naweza kuisaidia familia yangu kupitia huu mradi.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la chakula na kilimo duniani FAO, watu watatu kati ya saba duniani kote wanategemea mlo wa samaki kama chanzo cha madini ya protini.
Ni samaki ambao wanakuwa na afya kwa sababu sio samaki wanaovuliwa kwa madawa ama kwa baruti au kwa sumu ya aina yoyote.
Wengi wanaona bado jitihada zaidi zinahitajika katika kutoa elimu kwa wajasiriamali ili kuwekeza katika sekta ya uvuvi, haswa ufugaji wa samaki, ambapo itasaidia upatikanaji wa kutosha duniani kote. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC, Mwanza.
Naam, taarifa hiyo ya ufugaji samaki na David Nkya akiwa katika eneo hilo na